Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa hiyo baada ya kumsikiliza yeye, kuwasikiliza mashahidi na mlalamikaji, baraza limefikia uamuzi kwamba ndugu Joseph anayo hatia na ni lazima atumikie adhabu ili iwe ni fundisho kwa wauguzi wengine kwamba unapokuwa kazini wakati wote zingatia mujibu na taratibu za kazi zinazotawala taaluma. Unapotenda kinyume cha taaluma au kutokuwajibika ipasavyo, lazima ujue matokeo yake yanaweza akawa sio mazuri kwako kama mwanataaluma. Kwa hiyo nitoe ombi kwa wauguzi wenzangu nchi nzima, wale wasajiliwa na enrolled nurses, kwamba kila wakati unapokuwa katika eneo la kazi, zingatia wajibu wa utumishi wako, na kila jambo unalolitenda kwa mgonjwa jiulize, kama ungelikuwa wewe umelala na unatendewa kinyume, ungeliweza kujisikiaje? Sasa kila wakati unapojiuliza swali hili, utataka kumtendea mgonjwa sawa sawa na wito wa kazi yako. Ndugu Martin anatolewa katika huduma kwa mujibu wa sheria za uuguzi ndani ya mwaka moja. Baada ya hapo ataomba tena kurudi. Anayo nafasi ya kuweza kukata rufaa pindi atakapohisi kwamba haki haikutendeka.
Katika utendaji wa kazi pia tunafuatilia na nidhamu ya kazi. Sasa inapotokea mtu anakiuka maadili ya kazi, sasa baraza linafuatilia mambo aliyoyafanya, na inapothibitika kwamba yale mambo aliyoyafanya ameyafanya kinyume na sheria, basi tunatoa adhabu. Na kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Uuguzi na Ukunga, adhabu ziko tatu. Aidha ni kumfukuza kabisa na kumfuta kwenye daftari la usajili, lakini pia ni kumsimamisha kutoa huduma za uuguzi na ukunga kwa kipindi ambacho baraza litakubaliana, na tatu ni kutoa karipio kali. Sasa kwa leo tulikuwa na hili shauri ambalo tumempata na hatia huyu muuguzi na tumetoa adhabu ya kumsimamisha kwa kipindi cha mwaka mmoja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.